Yani kwaye o yani isa tena chiwaye omuke takutuluba, yani nayo ajri chiwaye sawarete ntaye takutuluba kwaye mubliwe kumlata adama la sawaratu nayo ajri. Isa nakhuzana hadithi anna الزوج إذا عسر النفقة يفرق بطلاق أو فسخ إذا طلبت الزوجة. Chiwaye o mubli o ntana nafaka, yani wele arili kwaye nakufanya nafaka. Isa tena wao katika o muke na mubli fariqowa, imma kwao faskhi talaka iyo kwa fanya faskhi o chiwaye lakini tulubile o muke, ama chiwaye o muke ademina sawarata na kwa na mubli takwa aidibu hapa. Nakhuzana nanko hapa idha gharrara biha tayib wa qala la chiwaye o muke marakana ba o mubli tasayi kubnola mambile mini muntu tajiri, mambile ni muntu tajiri karumake mataye mlowelo ibayinile kuwaye ni muntu fakiri tana chintu, nayo haki kutuluba talaka, nayo haki kuwaye tuluba talaka. Ambo mataye mlowelo aliko tajiri thumma iftaqar, karumake wele fakiri welo, yani wele fakiri. Itena hapa ahlul ilmi wakhilafini hadi anna الزوج إذا عسر لها حق فسخ الطلاق مطلقا. Yani chiwaye o mubli o wele fakiri o muke nayo haki fasika talaka iyo ayi wakati ba. Iyo tena ni madhhabu ya Maliki na Shafi'i na Hanabila. Yani kasana hada iyo ishra da, yani nayo haki ya faskhi. Kasana hada mujur hada وعاشروهن بالمعروف ولا تمسكوهن ضرارا, simsikeni o muke kwani namdiba madama je na Mtume sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirar. Na kadhalika aidan hadithi athar Ibn Musayyib kakwao kwantu au hula wanganyoa qila idha asura fala haqqa laha an tatluba at-talaq, chiwaye wele fakiri o mubli oyo tana haki o muke kutuluba faskhi wala talaka. Yani yastadin ambo o muke usula kutala deni ambo chiwaye o muntu deni. Iyo ni madhhabu al-Hanafi na Dhahiriya. Innahu lakin taina nas sarih, yani kwayo tainayo taku dalili sarih, yani fakat ni yani kwaye naksawarata, yani kwaye naksawarata mujur hada in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi, yani chiwao ni mafakiri, yani mujur subhanahu wa ta'ala ndiye takwadekesho. Na kadhalika الصحابة كانوا فقراء, masahaba wonte kanu mafakiri. طيب إذا كان فقيرا وليس له يعني ظالما, yani chiwaye ni fakiri lakini tamdhuluma mukewe ni fakiri, yani isa tena kalamu aljamhur chiwaye hakadiri ala al-infaq, ya hakadiri kwaye nampa o muke o nafaka, yani mpeni nafaka isa imtana'a. Isa tena o muke yani chiwaye o muke o mubli o ni fakiri, yani na o muke ni tajiri, muke nazo pesa. Ahlul ilmi hadire wani wajibu ili ya muke kwaye nampa mubliwe pesa, kwaye nampa mubliwe pesa. Dalili yao وعلى الوارث مثل ذلك, hiyo madhhabu Ibn Hazm. Lakin الصحيح أن الزوجة إذا فلا حق لها الفسخ, yani o muke tana haki kwaye fasika ruhu chiwaye mubliwe wele fakiri, illa idha yani illa chiwaye o muke na kudibika na kupata dibu hapo tena nayo haki kwaye na kufasika nikaha iyo. Iyo ikhtarahu Ibn yani chiwaye wele ajiza qadir kutumula ay nafaka, iyo ikhtara Ibn al-Qayyim nayo haki o muke kwaye na kutuluba talaka, nayo haki kwaye na kutuluba talaka. Lakin amma kwaye chiwaye o muke takadira kufanya kazi, takadira kufanya kazi kupata yani kujake nafakai hada o mubli hamrebi kwaye na kufanya kazi o muke ujuza kwaye na kenda kufanya kazi kwaye kasbata nafaka yake. Hadithi Umar radhiallahu anhu hadi annahu kataba ila umara al-ajnad, Umar andishile khati ila umara al-ajnad, yani maqaidi ya jeshi au wantu chihogamisho jeshi iyo maaskari au chihogamisho waliko harbi jihad fi sabilillah. Waandikile khati, waandikile Umar radhiallahu anhu fi rijalin ghabu an nisaihim, wako wabli yani wakati ningi takuwaona na wake wao. Kasana hada Umar radhiallahu anhu aliko chihadida mezi 4, akthari ya mezi 4 ujunda kadiri kwaye wakubaidi na mukewe, lazima kwaye na kuruda kwaye na kuya na melila mukewe. Isa tena waandikile khati hadi an ya'khudhuhum bi an yunfiqu au yutalliqu, Ama kuwao nakutala wake wao wanakutomola nafaka o kuwao wake ao nakulatowa. Fa in talaqu ba'athu binafaqatin ma habasu, chiwawo wamlasile wake wao, wao wanakutuma nafaka iyo mezi, chiwawo watakuya maka ambo mezi nafaka ya maka iyo yonte kwao wanakutumiliwa wake ao, yani wanakutumiliwa nafaka yao, nafaka yao nakusuliwa mukao shingoni. Akhrajahu Shafi'i thumma al-Bayhaqi bisnadin hasan. Isa tena hadithi hii nakhuzana awalan inayat amiri al-mu'minin bira'iyatihi, jisaye yani hulangalu inaya amiri al-mu'minin bira'iyatihi, wantu waye nakuwatilisho jisaye na kwa iwo na kinendo naye yani. Nakhuzana kwapa anna zawja in ghaba zawjuha ولم يترك لها نفقة لها حق أن تطلب الفسخ. Chiwaye o muke mubliwe uko ghaibu vushile safari ambo vushile ayi mahala yingine ntakumlatila nafaka, nayo haki o muke kuwaye nakutuluba fasakh nikah, nayo haki. Nakhuzana kwapa nafaqatu zawja la tasqut bimudhi zaman, yo nafaka ya muke suo kuwawe takafishowa hata chwa epise maka iyo nafaka yawe takutomola nakusulua kakako ni deni luko, ni deni uliko. Bikhilafi nafaqati yani aqarib, yani nafaqati qarabazo, chwawe hata pise maka tufanya nafaka tanakusulua so haki so tanasulua kakako deni. Idhan tajibu ala al-i'sar bikhilafi nafaqati al-aqarib, yani iyo nafaka ya muke ni wajibu la hata chwawe ni fakiri, bikhilafi nafaqati al-aqarib, nafaka ya qaraba yo chwawe ni mtu fakiri tanasulua kakako chintu tuna chintu tanasulua kakako chintu. Nafaqati zawja la tasqut bimudhi zaman, nafaqati ya muke haituluki nakusulua kakako hata chwa pise wakati. Nakhuzana kwapa anna zawja idha dufi'at nafaqatan yawmaha yajibu alayhi an yadfa'a laha walau bayyanat indaha. Isa tena mathalan chiwawe humpa masrufu mukeo mathalan kulu mezi humpa mathalan yani 100 dolari mathalan, kana make o muke mezi iyo tumikile 50 dolari, yani 50 dolari nazo, yani hal maana mezi na kwawe takhtinda tampa 50 tu? Lazima kwawe nampa 100 hizo. Ye chiwawe fanyize yani fanyize iktisadi iyo haki ndake, lakini we nafaka yo inasulua jisawe chimpo lazima kwawe nampa lamna iyo. So bikhilafi nafaqati al-aqarib, isa aqarib la, chiwaye mathalan wo chimpa 100 dolari kanu make yetumikile 50 au 50 nyingine tu, isa tena nayo hakukupa 50 nyingine kasana, illa mukeo nafaka yawe chimpo kuli mwezi lazima kumpa hata chiwaye nazo we nafaka iyo nasulua kakako. Na kuzana kwa hapa na zawja idha dufi'at li zawjatihi yani lam yulzimha al-iwad, yani amma al-qarib yalzimuhu al-iwad. Isa tena o yani o muke chiwaye pela yani nafakaye yani hata chiwaye wele yani takutumikila zonte kuli mwezi lazima kumpa nafaka hiyo bikhilafi yani aqaribu. Nakhuzana kwa hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah indi dinar. Ile mubli mile Mtume sallallahu alayhi wasallam mambie ya Rasul, Mtume mujitu, indi dinar, hadimina dinari. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam anfiqhu ala nafsik, yani fanyiza nafaka ya nafsiyo tumikila awe, yani ndiwe yani madama na dinari tumikila ya nafsiyo. Yo dinari maanaye tuqaddaru bidhahab 4 gram wa rubu, ni garama 4 na robo, yani iyo dinari moyi ni lamna iyo. Yani mambie tena anfiq ala nafsik, yani ibda binafsika, yani anza nafsiyo. Qala indi akhar, na dinari yingine. Qala anfiqhu ala waladik, yani fanya nafaka yani ya manao, nafaka ya manao. Fi riwaya anfiq ala walidika, yani walidio. Na riwaya nyingine anfiq ala zawjatika, yani mukeo, pisizambile muke. Qala indi akhar, na dinari nyingine. Qala anfiqhu ala ahlik, ahliyo, yani ahliyo ay wantu huwa wa mukeo huwa ije. Qala indi akhar, na yingine hadile na dinari nyingine. Qala anfiqhu ala khadimika, o khadimu khudumu wewe, yani nawe mtana we muzilo ambo na mtu mwingine khudumu. Qala indi akhar, na yingine. Qala anta a'lam, yani ndiwe na iwo jisawe takfanyo, yani tomola sadaka ambo yawe na sulu fanyiliza jabu yingine, anta a'lam mbilo. Akhrajahu Ash-Shafi'i wal lafdhu lahu wa Abu Dawud wa akhrajahu An-Nasa'i yani wal Hakim bitaqdim az-zawja ala al-walad, yani Pisizambele muke na mana. Isa tena hadithi iyi nakhonzani yani maana muntu kwaye ikhtalafa alulama ayuhuma yuqaddam alwalid wala alwalad, yani upiswambele mzele ambo mana upiswambele iyo kaka nafaka. Qila anna alwalad muqaddam ala alwalid li'annahu bid'atun minhu, yani kakwa mana upiswaye mbele kasana da mana ndiwe mzazilo ni kaka malungoyo bikhilafi alwalid. Qila alwalid muqaddam ala alwalad, yani mzele upiswambele na mana لأن البر مقدم، بر مقدم. هذا القول هو أقرب إلى الصواب، yani kwawe na mpisa mzelo. Isa tena hadithi hizi faida. أولا جواز إخبار الإنسان بما عنده من المال، يعني يشرع أن لا يخشى الضرر. Hujuza muntu kukhubura yani mali yaye nayo kumkhubura mtu mwingine, lakini chiwaye anakutia dibu hapo chiwaye dibu, yani hujuza kukhubura jisa isa usahabi umkhubura Mtume sallallahu alaihi wasallam pesa zaye nazo. Kwa maana nanko nakuanza hadithi an la yakuna ala sabili almufakhara wal mubahat, siwe matawe na mkuburu mtu mwingine kumfakharila ambo kumuonyesha kwa nazo pesa, sio namna hiyo. Na kwanza nanko albadaatu bin nafs, mtu kaanza nafsiye hiyo nafaka, yani kwa ina kaanza nafsiye awala. Na kwanza nanko hapa anna al-infaq ala nafs wa man talzamuhu nafaqatuhu yani tu'tabaru min as-sadaqa, mtu kwa ina kaanza nafsiye kutomola nafaka, na kadhalika na muntu wawe yani wajibu uliko kana mukeo na wanao chiwawe fanyize nafaka huwa kana ni sadaqa. Isa hata chiwawe nakutomola nakpa nafsi nakupata ajri kana nakutomola sadaqa, na kadhalika ahliyo. Sanada idha anfaqa rajulun ala ahlihi fahiya lahu sadaqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadilo. Lakini hapa usulu wa mtu kwa ina nia, an-niyatu fi nafaqa yani shartun lihusuli al-ajri wa thawab, mtu mataye niani mataye na sulu ajri kama mujitu wa ni sharti takpata ajri na thawabu, lakini chiwaye takutia niani na kitombolela huwa wajibu tusheka kake, lakini sio kuwaye na wa ajri. Na kwanza na hapa takunu niyatu shartan li sihhati al-ibada, hiyo nia ni sharti ya ibada hiyo kuwa ni sahiha. Isa mathalan yani chiwayo muntu yani fanyize ibada teni yani kake tapata ajri, lakini chiwayo tafutia kake ni yani kake hapati ajri. Kadhalika iko chintu haitahaji kwa ni nia. Isa mathalan nguo idirishe najisi kama kiweshe hapo iwani ile mvula osheze nguo hiyo wetukutila ni yani isa huwa tahara, huwa tahara hiyo nguo hiyo. Isa tena chiwayo iko jawabu wetakhfanyo yani chiwawe letenia takpata ajri kana isa kwawe nakfanya infaqi ya ahliyo hiyo takpata ajri. Na kadhalika yuko chintu wenta hata chiwawe tukpata nia chiwawe tukweta nia takpata ajri, lakini chiwawe fanzenia takpata ajri nyingi. Isa mujuta la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah mujiradu fasawfa nutihi ajran 'azima. Isa tena we nayo ajri, lakini chiwawe fanyize ibtigha'a mardati Allah tapata ajri kulu. Na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi ma min muslim yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an hadi fayamurru yani insanun aw hayawan ya'kulu minhu illa wa lahu ajr, lakini chiwawe tena yani nanko tapata ajri nyingi. Na kwanza nanko hapa albada'atu bil ahammi fal aham, matawe takanzo nafaka hiyo yani tukulangala muhimu thumma muhimu, yani awala nafsiyo kalmake ahliyo kalmake yani mzelewe kalmake الأقرب والأقارب من الأقارب. نقول kwamba أن المشروع أن يبدأ الإنسان بنفقة نفسه، iyo mashru'u muntu mataina kanzo yani kwa iyo nafaka iyo ya nafsiye, wa zawjihi na mkewe, wa waladihi yani na wa walidihi na mzelewe, wa waladihi na wanawe, wa khadimihi na khadimuye. Na kwanza nanko hapa man qama bilwajib al-infaq falahu an yatasarrafa fima zada bima sha, chiwayo iyo izidile nafaka iyo na chitu chingine jisa awe na sura takadira kufanya kana awe na sura takhtumura sadaqa ambo kana awe na sura takfanya chintu yawe na kuono jawabu nyingine. Na kwanza kwa hadithi hii an Bahzata ibn Hakim hadi an abihi an jaddihi qala qultu ya Rasul Allah, nambe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mujitu, man abarru, yani man abarru, yani mtu gani, yani man abarru, abarru hapa yani fi'lu mudari, yani kathrat alkhair yani wal ata, yani mtu gani ni yani bari zaidi nimpe khairi al ata wal nafaqa al mali zonte wal badani wal jah zonte hadi ummuk mamu كان ما كم ردلي يعني قال قلت ثم من قال أمك.
Yani mamu. Qala qultu thumma man, hadi mara tatu hadi qala ummuk thumma mamu hadi qultu thumma man, qala abak, yani mara yani hadi wao kadi hadi kama thumma al-aqrabu fal-aqrab, kama karibu uje karibu, yani maana inakwenda hapa tena nakhuzana hadithi alhathu ala birri alwalidain, yani hathi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaifa nzo, yani waye muntu kula bari wazee wawili, yani jaala huquqahuma ba'da haqqi Allah mujitu hadi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Tena hiyo al-ihsan huwa bilqawli kakodi wa fi'li lahuma, yani wa qul lahuma qawlan karima mujitu hadi kadhalika bilqawli wa khidmatuhuma, kwa wena kufanya khidma, walmali kwa naqta jamali, waljah kwa naqta jahi, fi hayatihima wa ba'da mamatihima, na wako hai ambo baada yawe takufo, wa addu'a lahuma wa silati rahimahima, yani walistighfaru lahuma, kwa wena kufanya istighfara baada ya kufa, kwa lombela dua, yani inqadhu wasiyatuhuma, infadhu wasiyatuhuma, kwa kufanya wasia kwa wena kufanya hizo zote, yani jawabu zawe takadiru baada yani kwa kufanya wasia, na kadhalika ikramu sadiquhuma, kwa kirima yani wenza wao, hizo zote ni katika ihsani. Na kwanza hapa anna hadithi anna al-um haqqun min albirri bil ab yakunu laha thalathatu arba'i albir. Qala Imam Ahmad, yani mama yani nazo haki tatu, baba nayo haki moja, yani thalathatu arba'i albir. Na hiyo kama qala Imam Ahmad, qala inna Allaha harrama alaykum uquqa ummahat, hadi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza na hapa yani sababu ya jisio ifanyizaka kwa mama daima ni dhaifu, na kwa ashafaqa ma yani na shafaqa yani na rahma na kadhalika, thumma yani al-aqrab fal-aqrab kanumake yani au wantu wa qaribu kanumake qaribu yani lamna hiyo takfanyo chuaye nafaka lamna hiyo takfanyo kanumake tena qaraba yo au wantu au qaribu takulangala isa hadithi ije pisilo yani thumma ukhtuka thumma akhuk, hizo zote zile katika hadithi takfanya lamna hiyo. Babu nafaka imaliza taka hapa.